Niaba ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye leo hii ilikuwa awe nanyi, lakini kutokana na majukumu mengine amenituma nije kuleta salamu nyingi kwenu. Hivyo basi naomba mpokee salamu kutoka kwake, na amenituma niwaambie kwamba amepokea kwa mikono miwili nafasi hii ya Tanzania kuwa mwenyeji wa mkutano huu mkuu wa CAF wa 44. Mheshimiwa Rais anaamini kuwa mkutano huu utafungua njia kwa Tanzania kuwa mwenyeji wa mikutano mingine ya FIFA na CAF na kutoa fursa ya kuandaa mashindano mbalimbali yanayoandaliwa na CAF na hata pia FIFA. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa miongoni mwa viongozi wakuu wachache wa nchi wanawake, amekuwa siku zote akisisitiza kuwa juhudi zaidi zinahitajika barani Afrika katika kuendeleza mpira wa miguu. Kwa kuzingatia hilo, yeye binafsi aliamua na kukubali kuwa mdhamini wa mashindano ya klabu bingwa kwa vilabu vya nchi za Afrika Mashariki na Kati ijulikanayo kama Samia Cup. Kitendo hicho kinaonyesha dhamira ya Mheshimiwa Samia na Tanzania kwa ujumla katika kuunga mkono maendeleo ya mpira wa miguu Afrika na duniani. Mheshimiwa Rais wa CAF na wajumbe wa mkutano mkuu, nyote mtakubaliana nami kwamba Tanzania kupitia Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF imekuwa na mahusiano mazuri sana na CAF pamoja na FIFA. Mahusiano hayo yamekuwa chachu ya kuhamasisha na kuimarisha maendeleo ya mpira wa miguu hapa nchini na ukanda mzima wa Afrika Mashariki. Ujenzi wa vituo viwili vya michezo chini ya TFF kwenye miji ya Tanga na Dar es Salaam ni kielelezo cha mahusiano mazuri tulionayo. Tunawashukuru sana FIFA kwa uwekezaji huo na kuendelea kutuunga mkono katika kuboresha mchezo huu unaopendwa sana na watu wengi nchini na duniani kote kwa ujumla. Ni matarajio yangu kwamba FIFA itaendelea kubuni miradi mingi zaidi kwa ajili ya kuendeleza mchezo wa mpira wa miguu kwa nchi yetu na nchi zote duniani ambazo pia zimekuwa zikikabiliwa na changamoto ya ujenzi wa miundombinu ya michezo. Tanzania kwa upande wake iko tayari kuendelea kuimarisha uhusiano wake na FIFA na wanachama wake wa CAF ikiwemo pia.
This is a special year. It is the year of the men's World Cup. It is a World Cup year. We have the president of the Qatar Football Association here as well. It is a year where the world will unite again after the pandemic in a peaceful country, in a country that will unite and bring together all of us from all over the world to celebrate tolerance, to celebrate unity, to celebrate football. And of course, we all hope that an African country can lift the trophy of the World Cup, right? So it is a World Cup year, and this reminds me as well to remind everyone in the world that national team football is the most important football that we have. And we have to protect national team football. And FIFA is standing with all of you to protect national team football, to protect the release of all the players for the national teams in Africa and everywhere else in the world, because the players are proud to play for their national teams, and the countries are proud to see their players playing for their colors, for their flags, representing their country, representing their continent, representing their region in competitions, be it qualifiers, be it CAF competitions, or be it FIFA competitions. So we will continue and we will fight for the protection of national teams, because if we protect national teams, we protect football globally. And this is our number one task, and this must be very, very clear for everyone.
Football is what we are immensely passionate about. Today we're in the country of Julius Nyerere, and we fully understand the critical role that football plays in the development and growth of the living conditions of our people, provide employment, create investment, and also encourage people in every country. Now, going back to the finance, When I speak to many of the presidents, and I, once more, the money that FIFA has made available to all of our 54 nations as part of the FIFA Forward and the huge progress and the huge changes that money has made is self-explanatory and it's visible for all of us to see. So we want to thank FIFA for the contributions they make, but part of the Super League is we want to give every single one of the 54 nations. We want to give every single one of the 54 African nations $1 million every year in terms of the plans that we have for the African Super League. Use that money to develop football in each of our countries and in each of our nations. The second thing that we also want is we want to use $50 million from the African Super League to use some of that money to make our competitions competitive. I mean, our competition, the prize money of our competitions must be high. And what we are planning to do in the African Super League is to give each and every one of the 24 clubs that will participate in the initial, when the African Super League starts, give them 2.5 million. And the $2.5 million must be used to buy players, but also used to assist with the transport.
Namshukuru Rais wa FIFA Gianni Infantino na Baraza la FIFA kwa mchango wenu mkubwa wa maendeleo ya mpira wa miguu nchini Tanzania na duniani kwa ujumla, na pia msaada wenu wa miradi mbalimbali kama alivyozungumza Waziri Mkuu. Tuna miradi mikubwa ya vituo vya mpira wa miguu Tanga na Dar es Salaam. Ni matumaini yangu kuwa tutapata nafasi na fursa nyingine kwa kuwa mwenyeji wa mikutano mikubwa aina hii na pia mashindano mbalimbali ya mpira nchini Tanzania.